Asante kwa Swaiba ambaye usha subscribe YouTube channel yetu na kudondosha comment pamoja na like zako za kutosha hapa Swaiba. Mimi naitwa Grand Peace Raphael ama unaweza kaniita King Mswati. NBA kwa kushirikiana na shirikisho la basketball duniani FIBA mwaka 2020, mwaka jana, waliamua kuanzisha ligi maalum ya Afrika ambayo ingeleta michuano ya mpira wa kikapu Afrika. Ligi hiyo bwana ilikuwa na lengo moja la kuwapa fursa vijana wanaocheza mpira wa basketball Afrika na wenye vipaji kwa ajili ya kuonekana. Michuano hiyo ilishindwa kufanyika kutokana na mlipuko wa COVID-19, yani virusi vya corona vilivyolipuka Afrika pamoja na duniani kwa ujumla, wakabidi kusitisha mashindano hayo kufanyika. Lakini tarehe 30 mwezi Machi mwaka huu 2021, Rais wa Basketball Africa League BAL alitangaza kwa umma kwamba michuano hiyo itaanza rasmi mwaka huu tarehe 16 Mei mwaka 2021 hadi kuisha pale Mei 30 mwaka 2021. Ligi hii inatarajiwa kufanyika nchini Rwanda katika jiji la Kigali. Ligi hii bwana imekuwa na mambo mengi sana ambayo yatasaidia vijana kutokea nchi 12 ambazo zitashiriki katika mashindano hayo, na pia timu 12 kutokea nchi hizo 12 zitashiriki. Baadhi ya timu hizo ambazo zitashiriki zitatokea nchi kama Angola, Cameroon, Nigeria, Senegal, Mali, Morocco, Algeria, Tunisia, Egypt, Rwanda, Mozambique na Madagascar. Hii ndio nchi ya mwisho katika hizo nchi 12 ambazo zitashiriki michuano hii ambayo itafanyika jijini Kigali nchini Rwanda. Hizo ni nchi 12 ambazo zitashiriki. Lakini sasa jambo kubwa bwana kuhusiana na mchongo, hizi timu zote zinaweza zikawasaidia hawa jamaa ambao wanatokea timu mbalimbali. Kama Rwanda kuna timu inaitwa Patriotic, alafu Madagascar kuna timu inaitwa GNBC, alafu pale Cameroon kuna timu inaitwa FAP, alafu kuna Mali inaitwa AC Police. Hivyo ndo ambavyo zinafahamika. Kuna timu nyingi kabisa ziko hapo kama unavyoona kwenye picha hapo. Modi Graphics anakuonyesha vizuri kabisa hizo picha za baadhi ya timu ambazo zimechaguliwa. Lakini kama unaona hapo kuna timu ambazo zimewekewa location ya kijani. Hizo ni timu ambazo zinashiriki, lakini ni timu bora pia ambazo zimechaguliwa kushiriki. Lakini hizo timu ambazo unazoona zimezungushiwa kimpira cha basketball na alama ya njano, hizo ni timu ambazo zimequalify. Moja ya timu hizo ni timu ya nchini Rwanda. Bwana, timu hii imeweza kuzua gumzo kubwa kabisa duniani baada ya kumchukua msanii wa muziki wa rap kutokea nchini Marekani ambaye anafahamika kwa jina la J. Cole kushiriki na timu hiyo, na wamempanga kwenye kikosi tayari ambacho kitashiriki michuano hii ya Basketball Africa League ambayo itaanza Mei 16 as I told you before hadi Mei 30 mwaka huu. Swaiba bwana, J. Cole ni msanii ambaye anatokea nchini Marekani, anafanya mziki wa rap kama nilivyokuambia, na wengi naamini mnamfahamu. Pia Swaiba, kama mfahamu, pichani hapo unamuona huyo ni J. Cole, ni msanii wa rap, ameshafanya ngoma nyingi sana, yani nyimbo, ameshafanya wimbo baadhi ambazo zimefanya vizuri kwenye chati mbalimbali duniani ikiwemo chati ya Billboard na chati tofauti tofauti. Ana tuzo pia mbalimbali, lakini tangu miaka mitatu iliyopita J. Cole aliweza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za Grammy na kusema hatoshiriki tena kwenye tuzo hizi hapo. So we kama ni shabiki wa J. Cole, fahamu kwamba J. Cole atashiriki kwenye mashindano hayo na timu yake itakuwa inatokea nchini Rwanda. The New Times Rwanda wanasema kwamba klabu ya Pertiol imeshamweka kwenye kikosi, yani tayari kikosi kile mchezaji mmoja wapo ni J. Cole. So wait, nini kita happen kwa J. Cole? J. Cole ataweza kufanikisha timu hiyo kuingia kwenye hatua ya robo finali, nusu finali hadi pale ambapo wataingia finali. Yani tunatoka playoff tunaenda kwenye finali, tuone itakuwaje. Swaiba, mimi nakuambia tuendelea kutufuatilia mitandao yetu ya YouTube. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata story na info zote zinazoendelea hapa YouTube channel yetu ya Uyui Media. Utakuwa mzuri kabisa kama umefanya hivyo. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza, share ili wenzio pia wapate nafasi ya kuwa wa kwanza kutazama vile ambavyo vinaendelea kwenye YouTube channel yetu na habari zote ambazo tunazipatisha za burudani, michezo na siasa, zote zinapatikana hapa. Asante Swaiba.